Wafuasi wa dhehebu la Legio Maria kwa muda walitembea katika mji wa Siaya kwa sherehe ya kuombea nchi. Waliwalaumu viongozi wengine wa makanisa wakisema wamenyamaza ilhali nchi inahitaji huduma zao kwa sasa. Kasim Mwalimu Adinasi ana maelezo zaidi.
Dhehebu la Legio Maria ambayo asili yake ni jamii ya Waluo walichukua muda wao wakitembea katika mji wa Siaya wakitakasa mji na vilevile kuombea nchi. Kwa mujibu wao, binadamu wameweza kukiuka itikadi ambazo zimewekwa na Mwenyezi Mungu na ni sharti waweze kurudi ili kwamba mambo yawe sawia. Baadhi ya shida ambazo walikuwa wanasema zimeweza kumba nchi ya Kenya ni kama ongezeko la nzige ambao kwa sasa wameweza kuvamia maeneo mbalimbali katika nchi ya Kenya.
Tunaona kama tumekuwa na problems, ni kama ni sign ya kuonyesha kwamba kuna kitu watu wa Kenya wamekosea Mungu, na Mungu anataka warudi wapike magoti chini ili Mungu awasaidie, awasamehe.
Vilevile walizungumzia suala la siasa ambao kwa sasa imeweza kusheheni vyombo vya habari na vilevile kusheheni sehemu zote ambapo viongozi wanahudhuria makongamano tofauti tofauti, wakisema kwamba ni sharti watu wazingatie umuhimu wa umoja na kuhakikisha kwamba maisha yameweza kuendelea kwa njia ambayo inatakikana.
Wakitaka kuanza kitu kipya, wakitaka ku gain mileage kwa mambo ya siasa, wataanza kitu fulani kama sasa hivi wanaita BBI, ambaye wanasema in building bridges. Lakini swali ni kwamba nani alibreak hizo bridges? Ni wanasiasa wenyewe ndio walivunja hiyo bridges. Sasa hizo wanasema kwamba wana build, lakini mimi nikiona they are building nothing, kwa maana it's created more a bigger rift among politicians. Kuna Ruto camp this side, kuna Uhuru camp this side. Mimi kile ningewaomba warudi pamoja ili tujue kwamba wana build hiyo bridges ili nchi ya Kenya ikuwe na amani.
Vilevile kiongozi wa dini hii Papa Raphael Adika alisema kwamba ni sharti umoja uweze kuzingatiwa na waweze kuendeleza nchi ya Kenya kwa njia moja au nyingine.
People should be peaceful. We should remain peaceful at all corners without discriminating one another. That's what we are in the gospel today. That we should love one another the way we love ourselves.
BBI Legio Maria iliona hii kitu kabla mtu yoyote aone hii mambo ya handshake ambaye imeingia hapa Kenya yetu. Handshake ambaye Raila na President Uhuru Kenyatta ameleta hapa Kenya, tayari tumeona mbegu lake.
Kwa upande mwingine waliweza kulaumu viongozi wengine wa kanisa wakisema kwamba mambo haya yanafanyika ila hali makanisa na vilevile madhehebu tofauti tofauti wameweza kunyamaza wasizungumze chochote. Basi kutoka hapo sina la ziada ila kukurejesha studioni.